Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767516191. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Aliyefikiria utarara atarara yeye. Aliyefikiria uvuke avuki yeye. Aliyefikiria utakwama anakwama yeye. Aliyefikiria utazaa utaolewa yeye ndiye atakwama. Weka makofi ya shangwe na vigeregere. Ibada ya leo Mungu anakwenda kuteta nao wanaokuteta. Bwana anakwenda kupigana nao wanaopigana na wewe. Bwana anakwenda kuwarudisha nyuma maadui zako na kuwafedhesha. Wote waliokuonea hasira Mungu atawapatiliza. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Tangazo la asubuhi na mapema, mwambie jirani yako leo ninavuka kwa jina la Yesu. Sema amina yenye nguvu. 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 Kuna mmoja hajasema amina. Amina maana yake na iwe hivyo. Pokea baraka na uwe baraka. Pokea neema na uwe neema. Pokea kibali na uwe kibali. Sema amina kwa jina la Yesu. Gonga makofi ya heshima kwa Mungu aliye hai. Hautawaona tena. Nasema hutawaona tena. Bwana ananiambia nikwambie hutawaona tena. Vizuizi ulivyowekewa leo ni mwisho. Nasema leo ni mwisho. Naongea tena mara ya tatu, leo ni mwisho. Gonga makofi kwa Yesu Kristo. Rimo sakarama shakarama sika. Robo shakarama sakarama sikiri mnarabakaira bori. Robo shanda raba sakarama sikiri burianda raba sairabo. Naiona neema inafunguliwa kwa ajili yetu siku ya leo. Naona kibali kinaachiliwa kwa watu sasa. Naona kibali kinaachiliwa kwa watu sasa. Nasema kibali kinaachiliwa sasa. Nasema kibali kinaachiliwa sasa. Bwana ananiambia nirudie tena kwamba vizuizi ulivyowekewa, mikwamo uliyowekewa, matatizo uliyowekewa, magonjwa uliyowekewa, shida ulizowekewa, Utaziona tena, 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 utaziona tena. Utaiona aibu yako, utaona hayo magonjwa, utaiona hiyo kansa, utaiona hiyo presha, utaona hicho kifo, utaona huo msiba, hayo uliyowekewa, raka shaka ramasaka, utayaona tena kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Waliweka zuio kwenye maisha yako, leo linaondoka. Nasema leo linaondoka. Ninaiona mbingu inafunguka kwa ajili yako. Naiona mbingu inafunguka kwa ajili yako. Naiona mbingu inafunguka kwa ajili yako. Walikuwekea zuio hata vaa shera. Nataka nikwambie hiyo aibu ya kutokuvaa shera leo inaondoka kwako, leo inaondoka kwako, leo inaondoka kwako. Nasema juu yako, natabiri juu yako, natamka juu yako, utawaona tena, utawaona tena, utauona ujane wako, utaiona aibu yako, utayaona magonjwa yako, utaiona kansa, utakiona kisukari, utauona umaskini, utaiona misiba ndani ya familia yako, ndani ya familia yako. Raka shakarama, riaka sakarama, riaka sakarama, roko shakarama. Walikuvisha aibu, aibu yako utaiona. Walikuvisha magonjwa, magonjwa utayaona. Walikuvisha matatizo, leo matatizo yanaondoka, yanaondoka, yanaondoka kanisa, yanaondoka mama, yanaondoka mama. Uliyoyavaa utayaona tena, utayaona tena. Nasema juu yako, kilichokuleta leo unakifahamu, kiambie leo bye bye, hatutaonana, bye bye, hatutaonana, bye bye, haitaonana. Presha utaiona, mapepo utayaona, majini utayaona, aibu ulizopewa na wanadamu utaziona tena. Kila mtu ana sababu, taja sababu yako, mwambie Baba, mbingu zinashuka nami najitumbukiza ndani ya maji. Maji yametibuka, maji yametibuka, maji yametibuka, maji yametibuka, watu wanapona, maji yametibuka, mapepo yanatoka, watu wametibuka, maji yametibuka. Asiyevaa shera atavaa shera. Rakataka saira, maji yametibuka, maji yametibuka. Asiyezaa anakwenda kuzaa, maji yametibuka, maji yametibuka. Waliyemzika anakwenda kufufuka, maji yametibuka. Kaburi achilia, kaburi achilia, kaburi achilia. Rakataka yakashakaba, yakasakaba, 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 yakasakaba. Aliyerara karara, yakasakaba, yakasakaba, yakasakaba. Hii ni vita, kamata mishale inachomolewa, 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 inachomolewa. Watu wamelala, omba, omba, omba. Rakatakasaka, yakasakaba, yakasakaba. Uwepo, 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 uwepo. Omba kanisa, omba kanisa, omba kanisa, omba kanisa, omba kanisa. Yamba saira, yamba saira. Wewe dada uliyewekewa zuio linaondoka, linaondoka. Namuona bibi anaanguka, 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 anaanguka. Ule mzimu wa kwenu unaondoka, ile mizimu ya kwenu inaondoka, inaondoka, inaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roko saira, roko saira, roko saira. Inua mikono, omba kwa imani, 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 omba kwa imani. Usipoomba shauri yako, usipoomba umepotea, usipoomba umepotea, usipoomba umepotea, usipoomba umepotea, usipoomba umepotea. Reka sairaba, reka sairaba, reka sairaba. Nguvu inatembea, nguvu inatembea, ponyaji unatembea. Na waona, na waona waliozikwa, waliozikwa majina, waliozikwa majina, walizika jina lako, walizika jina lako kwenye kaburi la bibi yako, kwenye kaburi la babu yako. Kwa jina la Yesu naondoa wafu, naondoa wafu, Naondoa wafu. Piga kelele kaburi, piga kelele kaburi. Raka sairabo, raka sairabo, raka sairabo, raka sairabo, raka sairabo, raka sairabo. Inua mikono yako. Watu wanaachiwa, watu wanaachiwa. Utawaona tena, utawaona tena. Waliozoea elimu ya watoto, waliozoea elimu ya watoto, walisema huyo afe, walisema huyo aibike. Leo nakufua aibu, aibu yako, aibu yako. Ombarama, ombarama, rakataka, rakataka. Inua mikono, inua mikono. Walizika nafsi yako. Bwana anasema wanatoka, wanatoka. Na oramaira ramba tairabo, ramba tairabo, yandarabasa, ramba sairabo. Piga kelele, piga kelele. Lango la wachawi, lango la waganga, waganga. Namuona mtu, namuona mtu. Babu yako alishafunga, alishaweka zuio kwenye familia yenu. Wameshikiliwa ndoa, wameshikiliwa watoto. Naita ndoa, naita ndoa, naita ndoa, naita ndoa, naita ndoa, naita ndoa. Operation, naita ndoa. Inua mikono mpaka huko nyuma. Rakasakaba, utawaona tena, utawaona tena, utawaona tena. Inua mikono yako badala ya kukaa. Ita Mungu, ita Mungu, ita Mungu. Wewe uliyetupwa, wewe uliyetupiwa pepo, wewe uliyetupiwa majini, wewe uliyetupiwa kansa, walikunyang'anya watoto, leo naita watoto, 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 watoto wako. Mama, omba, hujabeba mzigo, wamebeba baraka, wamebeba baraka. Rokotakasa, rabotakasa, rabatakasa, rimbatakaraba, rambotakaraba. Inua mikono yako, ninapiga rango, rango la mashariki, ninapiga rango, rango la wachawi. Kila mizimu inapigwa, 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 inapigwa. Naipiga Tabora, naipiga Tabora, naipiga Dodoma, naipiga Mwanza, napiga Singida. Rango la Tabora, rango la Tabora, rango la Wanyamwezi walishikilia ndoa yako, nafungua rango, napiga sasa rango la Wasukuma, waachie ndoa, waachie watoto. Walisema huyo mwanamke hatazaa, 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 hatazaa. Piga nyoka, piga majoka, piga majoka. Naona joka pale Kagera, anabebwa, anabebwa. Familia yenu una mzimu wa nyoka. Wewe nyoka, wewe nyoka, wewe joka, piga kelele, joka, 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 mwana wa majoka, na kupiga kwa moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Operation Yandarabasaka, yandarabasaka, rambatakara. Inua mikono yako, hii ni saa yako, hii ni saa yako. Napiga majoka, piga majoka. Haujanielewa bado. Zuio lipo kiagano, zuio lipo kiagano, zuio lipo kiagano, zuio lipo kiagano, zuio lipo kiagano. Inua mikono, agano lao, agano lao. Wewe ulioko mbele, simama kwa miguu yako, usipige magoti, tupate mahali pa kupenya. Anza kuomba, piga majoka bado. Naambiwa tupige majoka, naambiwa tupige majoka. Piga majoka, piga kafara, piga tambiko. Kila agano, kila agano, kila agano lilowekwa kwako, liloweka kwako, weka kwako, weka kwako. Waliweka, waliweka agano, agano la miungu. Ulilishwa vyakula, vyakula vya wafu, vyakula vya wafu. Inua mikono, namuona mtu analishwa usiku, unalishwa usiku, unalishwa usiku na kuvua hilo vazi, hilo vazi la chakula. Piga wanatesa maisha yako. Naona chakula, naona chakula kinatoka, kinatoka. Ulilishwa, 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 ulilishwa. Operation, ulilishwa, ulilishwa. Shoto kulia, ulilishwa. Inua mikono, inua mikono. Naona chakula kinatoka. Ulilishwa nyama, iko ndani ya tumbo, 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 iko ndani ya tumbo. Robo sakaba, rombo sakaba, robo sakaba. Tembea kwa moto. Robo sakaba, robo sakaba. Inua mikono yako dakika moja, inua mikono yako dakika moja, inua mikono yako, tulia. Namuona mwanamke, namuona mwanamke mmoja, mtoto wako wamemharibu akili, mtoto wako wameharibu viungo vyake, mtoto wako wamemvuruga akili yako, wamevuruga akili yake. Namuona mama, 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 wamesema azae hasara, wamesema Awe hasara mwanae. Leo nakataa hasara, leo nakataa hasara. Inua mikono yako, naikataa hasara. Inua mikono. Urikamakosaka rikotaka saka rakataka rama yakataka sakaba rikotoko saka. Umebebeshwa hasara, umebebeshwa hasara. Piga kelele hasara. Tulia. Wewe uliyebebeshwa hasara, kanisa, inua mikono, tulia. Hii ni saa ya ushindi na kufunguliwa. Utawaona tena waliokutesa. Ukiwa umeinua mikono yako, hasara. Naambiwa hasara. Naomba roho ya utulivu. Hasara, hasara. Wamesema amebeba mimba, amezaa, lakini amezaa hasara. Wanaharibu watoto wako, wanaharibu uzao wako, wametaka uzao wako uwe hasara. Piga kelele, hasara, achia katika jina la Yesu. Inua mikono. Wewe mauti na kuchomoa, uliyekaa kwenye ubavu wa kulia, ubavu wa kulia, ubavu wa kulia, ubavu wa kulia, wanataka uparalyze, wanataka ulale kitandani, wanataka ufe. Naona maadui zako, naona maadui zako. Sasa naikamata mauti. Kila mtu kemea mauti, kila mtu kemea mauti. Piga hiyo mauti, piga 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 mauti. Piga mauti, piga mauti, piga mauti. Omba, piga mauti, kataa mauti, kataa mauti, kataa mauti. Hiyo mauti tunaikataa, tunaikataa, tunaikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hayo mateso, hayo mateso yanaondoka kwa damu ya Yesu Kristo. Kila nguvu inayokutesa utaiona tena, utaiona tena. Funguka sasa kwa damu ya Yesu, funguka sasa kwa damu ya Yesu, funguka sasa. Kwa hiyo mateso, hiyo mateso, hiyo mateso, hiyo mateso, hiyo mateso yanaondoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mshale uliopigwa yakatakarama, yakatakarama, yakatakarama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hilo agano lao linavunjwa, linavunjwa. Saa yako ya kufunguliwa ndiyo sasa, ndiyo sasa, ndiyo sasa, kwa jina la Yesu, ndiyo sasa. Wakulao wanaliwa, ndiyo sasa, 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 ndiyo sasa. Mateso hayatainuka tena mara ya pili kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Omba Baba, kataa kifo, kataa mshale huo, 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 kataa mshale huo. Anza kukataa, anza kukataa, anza kukataa, anza kukataa, anza kukataa, anza kukataa. Kataa sasa, kataa sasa, kataa sasa, kataa sasa. Katika jina la Yesu, anza kukataa, anza kukataa, anza kukataa, anza kukataa, anza kukataa, kataa. Inua mikono yako, inua mikono yako, sema ee Yesu, naikataa mauti, nakikataa kifo. Inua mikono, tulia kwa dakika. Wako watu wawili wamebaki, umewekewa zuio la mauti. Naliona, naliona, naliona. Si swala kawaida, ni swala la agano. Kwenu kuna agano, kwenu kuna agano, agano la damu za watu kila mwaka. Wewe uliyeshikiliwa kwenye agano, piga kelele na kuita toka pale Kilimanjaro. Ulishikiliwa, wanadai damu kwenu, unadaiwa damu, wanataka damu yako. Kuna mtu damu inaisha mwilini sasa, na hujui ni kwa nini damu inaisha. Damu inaisha, damu inaisha, damu inaisha. Piga kelele operation.
Inua mkono.
Agano hilo nyota.
Ishara damu inaisha
Unatuharibia nyota. Nyota. Unatuharibia.
kwa imani katika jina la Yesu. Inua mikono, mtu wa Mungu. Bado mmezuia, mmezuia. Uliwekewa zuio kwenye kifo. Kifo. Naliona jeneza unazikwa katika ulimwengu wa roho. Naiona pete ya dada moja, pete inazikwa. Na wanasema hakika huyu hataolewa. Inua mikono juu kabisa na uona mkono wa Bwana Yesu unapita. Katika jina la Yesu. Nimepewa mamlaka. Nimepewa mamlaka. Nimepewa mamlaka katika jina la Yesu ya kuondoa kila zuio. Kifo kinafutwa. Toka, achia. Toka mauti. Toka mauti, achia. Toka mauti, achia kwa jina la Yesu. Kila mmoja inua mikono yako juu. Sema, tangu leo walionitesa, walionionea, walionifunga sitawaona tena. Mateso yao nayakataa, manuizo yao nayakataa, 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 nayakataa kwa damu ya Yesu. Toka shetani, toka Lucifer, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. We mateso, toka, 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 toka. Kemea, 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 kemea. Kemea kwa nguvu, kemea, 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 kemea. Unayo dakika ya kukemea, unayo dakika ya kukemea, unayo dakika ya kukemea, unayo dakika ya kukemea. Pingeni shetani naye atawakimbia. Pingeni shetani naye atawakimbia. Pinga sasa, pinga sasa, pinga sasa, pinga sasa, pinga sasa, pinga sasa, pinga sasa kwa jina la Yesu. Pinga sasa kwa damu ya Yesu. Pinga sasa, pinga sasa, pinga sasa, pinga sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inua mikono, kemea kwa damu ya Yesu. Piga, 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 piga. Inua mikono upande ule, inua mikono, tulia. Kuna mama mmoja naambiwa, inua mikono, umevurugwa. Ulipoolewa familia ile hawakutaka, hawakupenda. Wamevuruga mtoto wako kwa maksudi, kwa maksudi, kwa maksudi, kwa maksudi. Inua mikono. Wakina mama mliokaa, simama. Naweza ukawa umebeba tatizo, ukafikiria umebeba mtoto. Na achilia moto kwa watoto wote. Kama kuna mtoto umewekewa alama na kuzimu ili uwe hasara, na mvua hasara huyo mtoto. Wivu. Walizika uchumi, wakazika kanisa, wakazika taifa, wakazika maisha. Maji ya maiti. Kuna viganja vya mtu. Kuna mtu alikuomba pesa, ni ndugu wa karibu. Ulipompa pesa akaenda kuizika. Wamefanya uchumi wako sasa ni wa kimaiti maiti. Uchumi wa kimaiti maiti. Ninakiona kiganja, ninauona mkono, ninauona mkono, ninauona mkono, ninauona mkono, ninauona mkono. Hebu inua mikono yako. Huo mkono, huo mkono, huo mkono, huo mkono, huo mkono. Wanapigwa, wanapigwa, wanapigwa. I cast you, I cast you, I cast you, I cast you. Napiga, napiga, napiga. Hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono. Waliozika, waliozika, walikunyang'anya uchumi. Inua mikono yako, uchumi wako na uita sasa, na uita sasa, na uita sasa, na uita sasa. Beba huyu anayechezesha mikono kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pale Arusha, pale Moshi, pale Moshi, pale Kagera, pale Kagera, pale Kagera, wana mikono yako wewe, inua mikono pale kwenu Mtwara, walichukua mikono yako pale Nachingwea, walichukua mikono yako pale Kagera, pale Dar es Salaam, kwenye nyumba unayopanga, ulipolipa kodi wakachukua na hela yako ili uwe mpangaji wao milele kwa jina la Yesu.
Hakuna wewe unamtoa kama nani wewe?
Ni swala la kiagano.
Unamtoa kama nani wewe?
Uliposaini mkataba, ukasaini mkataba wa kumilikiwa na wao, wa kumilikiwa na wao. Wewe inua mikono, mimi nafahamu, naiona uchumi wako, shoto kulia kwa moto kwa jina la Yesu.
Wewe huyu anatumika kwenye mgodi huyu.
Inua mikono pale nyuma katikati, yuko mama, hela yako utaiona, hela yako utaiona. Walisha kushikamanisha, walisema, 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 walisemea mikono, walisemea mikono kwamba huyu mtu ana mkono wa hela, ana mkono wa hela, ana mkono wa fedha, ana mkono wa uchumi, ana mkono wa uchumi. Wamechukua Waarabu, wamechukua Wahindi, wamechukua Wachina, wamechukua Wahindi, wamechukua Wachina, wamechukua Japani, wamechukua wazungu, wamechukua wazungu. Naiona 6 6 6 6, walikuchukua ki international. Wewe ni mtu wa kimataifa. Pale Amerika wewekewa zuio, pale Japani wewekewa zuio, pale Cuba wewekewa zuio, wewekewa zuio, wewekewa zuio, pale Ureno, kwa Wareno, kwa Wareno, kwa Wareno, kwa Wareno, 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 walichukua mikono yako.
Wewe. Huyu
Inua mikono. Ulipofanya kazi kwa Wahindi, ulibaki kwa Wahindi, ulibaki kwa Wahindi. Namuona mtu yuko Bombay, yuko Bombay, yuko Bombay, napiga miungo ya Kihindi, raka kaira, raka saira. Naita uchumi wako, naita uchumi wako. Wewe inua mikono, mwana wa Mungu, inua mikono leo. Ni swala lako kuelewa, kuelewa, kufahamu kwamba wakati wako wakufunguliwa umewadia sasa. Rika makasa riaka sakara raka sakaraba riaka sakaraba. Huo mkono waliouchukua na urudisha leo, mikono yako inarudishwa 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 leo. Ulichonyang'anywa kinarudi. Endelea kwa jina la Yesu. Hiyo mikono inarudishwa leo. Ita mikono yako, ita uchumi wako, anza kuomba, ita uchumi wako. Hiyo mikono yako inarudishwa leo, inarudishwa leo, inarudishwa leo kwa damu ya Yesu. Hiyo mikono yako, hiyo mikono yako ulinyang'anywa mali, piga kelele dada, sio masiara, sio masiara. Naiona karamu inachukuliwa, naiona nafasi inachukuliwa, naona cheo kinachukuliwa. Ulinyang'anywa kwenye mikono yako. Inua mikono, ita uchumi wako kwa damu ya Yesu. Toto wako anaachiwa, toto wako anaachiwa, na waua waliokutesa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nalipa kisasi, kisasi waliokunyang'anya mikono wanaiachilia pale Australia, wanakuachia pale Amerika, wanakuachilia pale Ireland, wanakuachia pale Canada, wanakuachia pale Taiwan, wanakuachia pale Bangladesh, wanakuachia rimba sairabo rianda rabakaira. Mikono yako iko Amerika inaachiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nimepewa mamlaka, nimepewa mamlaka. Inua mikono. Haya ni maombi yanakuhusu, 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 yanakuhusu. Inua mikono yako. Nafasi ulionyang'anywa, walisema akai, akai. Namuona mtu unaondolewa kwenye ndoa. Inua mikono. Anainuliwa kwenye ndoa, wanasema akai huyo, akai huyo, atakaa. Anakaa. Aliyenyang'anywa ndoa, walisema akai, walisema akai, walisema akai. Unakaa, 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 unakaa kwenye ndoa yako, ndoa yako, ndoa yako, operation, ndoa yako, ndoa yako, unakaa, unakaa, unakaa. Inua mikono, acha kushangaa, acha kushangaa. Inua mikono yako. Walisema kai, walisema kai. Naona wanakupeperusha, wanakutia visirani, visirani vyao, visirani vyao, wanataka uachike. Kataa, kataa kuachika, kataa, kataa kuachika. Walisema tunampeperusha na kuona wanakupeleka kwa mganga, wanapeperusha ndoa. Ita ndoa yako, ita ndoa yako, ita ndoa yako. Hautoki, hautoki, hawataki. Naona miguu, miguu yako wanakukimbiza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono, inua mikono. Wanasema kai, wanasema kai. Shida ulionayo, unaangalia jirani yako, inawezekana ni wewe, inawezekana ni wewe. Wewe inua mikono yako. Naona kipepeo wanakupeperusha, walikupeperusha, walikupeperusha. Upepo unapoenda, bahari inapoenda, na wewe unaenda. Walichukua nguo yako, walichukua nguo yako, walichukua nywele yako, wakaenda baharini, wakasemea maneno. Tangu mawimbi yakienda mashariki, nao unaenda. Inua mikono, naiona ndoa. Inua mikono, Inua mikono, inua mikono, inua mikono, tulia kwanza, tulia kwanza.
Nafasi yangu.
Kuna kitu kinatembea. Kuna mtu anaachiwa. Umegeukwa usikae kwenye ndoa. Naiona miguu yako ulikanyaga kitu kwenye mlango wa harusi. Tangu ulipoolewa hamu ya kukaa kwenye ndoa huna. Umevurugwa. Mafarakano kwenye ndoa. Disaster. Ilipoletwa barua ya uchumba ukasikia ghafla hutaki kuendelea na ndoa. Inua mikono yako juu kwa jina la Yesu Kristo. Yeye aliyewekewa zuio. Leta miguu hiyo. Miguu. Walifunga miguu hii. Wakasema akai haingii kwenye nyumba hii.
Niache niende nikaolewe, nataka
Leo nafungua miguu yake kwa damu ya Yesu. Natakasa miguu yako kama Musa alivyovuliwa viatu. Viatu vya kuachika, viatu vya kutoka kwenye ndoa, toka ndani. Miguu yako naigusa. Musa aliambiwa vua viatu, nami nakuvua viatu vya kichawi kwa jina la Yesu. Katika damu ya Yesu Kristo. Walikupeperusha ukimbie mwenyewe, sasa nakurudisha kwenye ndoa yako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Tumekwisha!
Mmekwisha.
Tumekwisha!
Nasema mmekwisha.
Tumekwisha! Tumekwisha!
Inua mikono.
Tumekwisha!
Sema wamekwisha.
Tumekwisha! Tumekwisha!
Kwa jina la Yesu mmekwisha.
Tumekwisha! Tumekwisha! Tumekwisha!
Tamka kwa jina la Yesu mmekwisha.
Tumekwisha! Tumekwisha! Tumekwisha!
Agano lenu limekwisha.
Tumekwisha! Tumekwisha!
Ee Yesu, wamekwisha.
Tumekwisha! Tumekwisha! Tumekwisha!
Wamekwisha.
Tumekwisha!
Wamekwisha.
Tumekwisha!
Tangaza wamekwisha. Tangaza wamekwisha.
Wewe acha, acha wewe Katunzi.
Tangaza wamekwisha. Tangaza wamekwisha. Tangaza wamekwisha.
Wewe
Tangaza wamekwisha. Tangaza wamekwisha.
hakuna, hakuna.
Tangaza wamekwisha. Anza kutangaza wamekwisha. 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 Rakasaka. Rakasakaba. Ramba kairabo. Riandaraba sarabo. Riandaraba karabo. Riandaraba sarabo. Riandaraba sarabo. Inua mikono yako, mwambie Bwana wamekwisha. Hatutawaona tena. Hatutawaona tena. Waliotuonea, waliotutesa, waliotuvuruga, waliotuonea, kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako, kila mtu asimame, kila mtu asimame. Hatutawaona tena, hatutawaona tena. Inua mikono yako juu, inua mikono. Watu wa wimbo, tuimbe wimbo. Inua mikono yako juu, weka makofi, weka makofi. Unarudi kwenye kiti chako namna hiyo, rudi kwenye kiti chako,
Hamtawaona tena, hamtawaona tena, Wamisri mnaowaona, hamtawaona tena, hamtawaona tena, hamtawaona tena, Wamisri mnaowaona, hamtawaona tena.
Musa akawaambia wana wa Israeli, jipeni moyo, songeni mbele. Hao Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Musa akawaambia wana wa Israeli, songeni mbele, Mungu yupo pamoja nanyi. Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Elelelele.
Hamtawaona tena,
Oh, hamtawaona
weka makofi yako namna hiyo. Simama juu, simama juu.
tena, waona
hamtawaona tena, hamtawaona tena, hamtawaona tena,
hamta tena tena, Misri yao waona.
Hata wasingefika. Nyuma yao waliona magumu, pembeni yao waliona milima, mbele yao waliona bahari. Isingekuwa rahisi bila mkono wako Mungu, sisi hatuwezi chochote. Bila nguvu zako Bwana, sisi hatujui lolote. Amefanya njia pasipo na njia, amefanya mlango wetu kutokea. Magumu yote si ya kwetu, mateso yote si ya kwetu, huzuni zote si za kwetu.
Naomba ukae, kaa. Kaa.
Utayaona tena, hautaona tena, hautaona tena.
Kaa upunge mkono wako juu. Kaa, punga mkono wako juu namna hii.
Watesi wote unaona mbele, hautawaona tena, hautaona tena, hautaona tena, hamtaona,
Punga mkono wako juu. Naomba ukae. Punga mkono wako juu.
hamtawaona wote, Wamisri wote naona, naona, utaona tena, oh, hautaona tena, wanaokurudisha nyuma, hautawaona tena, hautawaona tena, hautawaona tena.
Makofi ya shangwe na vigeregere. Utapiga makofi tu. Utapiga makofi tu. Utapiga makofi tu. Bwana asifiwe sana. Maombi ya kuondoa zuio linalotokana na maagano. Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 21 mstari wa kwanza hadi wa 14. Biblia inasema kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka mitatu, mwaka kwa mwaka. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao Wagibeoni. Ndipo mfalme akawaita Wagibeoni akawaambia, basi Wagibeoni si wana wa Israeli, ila ni wa masalio ya Waamori, na wana wa Israeli walikuwa wamewaapia. Lakini Sauli akatafuta kuwaua katika juhudi yake kwa ajili ya wana wa Israeli na Yuda. Basi Daudi akawaambia hao Wagibeoni, ni watendee nini? Ni watendee nini? Na kwa tendo gani nifanye upatanisho mpate kuubariki urithi wa Bwana? Hao Wagibeoni wakamwambia, si jambo la fedha wala dhahabu lililo kati ya sisi na Sauli au nyumba yake, wala si juu yetu kumuua mtu yoyote katika Israeli. Akasema, mtakayonena ndiyo nitakayowatendea nyinyi. Wakamwambia mfalme, yule mtu aliyetupoteza na kutufanyia shauri la kuuharibu tusikae katika mipaka yote ya Israeli, basi na tutolewe watu 7 katika wanae, tuwatandikie mbele za Bwana katika Gibeoni, katika mlima wa Bwana. Mfalme akasema, nitawatoa. Lakini mfalme akamwachilia Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli kwa ajili ya kiapo cha Bwana kilichokuwa kati yao, yani kati ya Daudi na Yonathani mwana wa Sauli. Ila mfalme akawatoa hao wana wawili wa Rispa binti Aya aliyomzalia Sauli, Amnon na Mefiboshethi, na wana watano wa Merabu binti Sauli aliyomzalia Adieli mwana wa Barzilai Mwefrathi. Akawatia mikononi mwa Gibeoni Nao wakawatundika mlimani mbele za Bwana, nao wakaangamia wote saba pamoja. Wakauawa siku za mavuno ya kwanza ya mwanzo wa mavuno ya shairi. Na Rispa binti Aya akatwaa nguo za magunia akajitandikia mwambani tangu mwanzo wa mavuno hata waliponyeshewa mvua toka mbinguni, wala hakuacha ndege wa angani kukaa juu yao mchana, wala wanyama mwituni usiku. Kisha akaambiwa Daudi hayo aliyoyafanya huyo Rispa binti Aya, suria wa Sauli. Akaenda Daudi akaitoa mifupa ya Sauli na mifupa ya Yonathani mwanaye mikononi mwa watu wa Yabesh Gileadi walioiba katika njia ya Bethani, hapo Wafilisti walipowatundika ao siku hiyo walipomua Sauli kule Gilboa. Naye akaileta toka huko hiyo mifupa ya Sauli na mifupa ya Yonathani mwanaye, nao wakaizoa mifupa yao waliotundikwa. Kisha wakaizika mifupa ya Sauli na Yonathani mwanaye katika nchi ya Benjamini huko Zera, kaburini mwa Kishi babaye. Wakafanya yote aliyoamuru mfalme, na baadaye Mungu akaridhia hiyo nchi. Inua mikono yako juu. Baba Mungu uliye mwema, uliwaambia wana wa Gibeoni, wakamwambia Daudi, si swara la fedha wala dhahabu, bali ni swara la kiagano. Baba, naomba siku ya leo utupe neno ndani ya neno hili, utupe ufunuo ndani ya ufunuo huu, utupe siri ndani ya siri hii, katika jina la Yesu Kristo. Watu wote tuseme amen. Makofi ya shangwe. Ibada ya leo nimekusudia kuweza kugusa maeneo ya muhimu, lakini wakati namuuliza Mungu leo tupite eneo gani, Bwana akaniambia watu wengi wamewekewa mazuio kiagano kutokana na maagano yaliyowekwa na wazazi, yaliyowekwa na ukoo wao, yaliyowekwa na makabila yao. Wengi wamejikuta kwenye mazuio japo ni wenye haki. Kwa hapa hatuongelei dhambi ya mtu, hapa hatuongelei upagani wa mtu, hapa tunaongelea agano. Biblia inasema kukawa na zuio la njaa. Samueli wa pili sura 21 mstari wa kwanza. Maana yake uchumi wa Israeli uliharibika, maisha ya Israeli yaliwekewa zuio. Mtumishi wa Mungu Daudi akaenda kwenye baraza la Bwana kumuuliza Bwana, mbona njaa hii haiishi mwaka kwa mwaka, miaka mitatu sisi ni nenge, ni njaa tu. Kwa Biblia inasema kukawepo na njaa mwaka kwa mwaka. Maana yake nyakati za Israeli kiuchumi zilifungwa. Inawezekana kwenye familia yako kuna njaa, kuna hali mbaya kiuchumi mwaka kwa mwaka, hakuna ahueni. Angalia ni agano gani limesimama ndani ya familia. Kwa hapa kukawepo na njaa, mwaka wa kwanza njaa, mwaka wa pili njaa, mwaka wa tatu njaa. Wanakemea, wanaomba, havitoki. Kwa hali ya kawaida wakabeba sadaka zao wakaenda kwa Mungu, wakatoa, Mungu tunaomba utuondolee ukame. Hakuna kilichoondoka. Bwana akaniambia wafundishe watu pole pole. Kuna watu umeomba, miaka inapita, hakuna badiliko katika lile jambo liloomba. Angalia agano liloingia. Wakati wana wa Israeli wameingia Kanaani, Biblia inaeleza habari ya agano aliyoingia Yoshua kwa Wagibeoni. Akaja Sauli akalibomoa lile agano, akawaua Gibeoni kwa sababu ya urithi wa wana wa Israeli. Akasahau kuna agano, kuna kiapo. Akasahau kuna kiapo. Kitendo kile kikasababisha njaa. Kitendo kile kikasababisha mikwamo. Kitendo kile kikasababisha ukaufu. Kitendo kile kikasababisha mkwamo kwenye maisha ya wana wa Israeli. Kwa njaa ukiona imeandikwa si jambo dogo, ni jambo kubwa. Kuna watu wa Mungu tunaomba na tunaombewa, Lakini yale ambayo tunaomba na mengine tunaombewa hayaondoki. Inawezekana una ndoa yenye njaa, una uchumi wenye njaa, una huduma yenye njaa, una watoto wenye njaa, una maisha yako yamezungukwa na njaa. Maana yake uhitaji usiokoma. Mipango yako haiendi kwa sababu kuna zuio. Ndoa yako haiendi kwa sababu kuna zuio. Uchumba wako haupo kwa sababu kuna zuio. Kila kitu chako ndani ya maisha umewekewa zuio usivuke. Leo natangaza Mungu anakwenda kukusaidia. Daudi alipoenda mbele za Mungu, Bwana akamwambia, sababisho la njaa, sababisho la shida mlizo nazo ni nyumba ya Sauli, ni nyumba ya Sauli alimwaga damu ya Wagibeoni. Isaya 54:14, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Kuna watu wanaomba wapewe haki wakati hawana haki. Impossible. Mungu ni Mungu wa haki. Wana wa Gibeoni hawa wanyonge, Daudi alipoambiwa akachukua hatua ya kuendea wana wa Gibeoni, akawaambia, ndugu zangu, niwafanyie nini ili muweze kuachilia urithi wa Bwana? Wakamwambia Daudi, kilichopo katikati yetu na sisi, katikati yetu na nyinyi, si swala la fedha, si swala la ng'ombe, si swala la dhahabu, si swala la umri, si swala la rangi, si swala la cheo, ni swala la agano. Kwa agano likawazuia wana wa Israeli wasipate mvua. Agano likawazuia wana wa Israeli wasivune. Kwa hapa nataka uangalie mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, ili kuondoa zuio kwenye maisha yako, fahamu ama tafuta agano lolote lililoko kwenye maisha yako, upande wako. Kuna agano gani lilikuwemo ndani ya familia yenu? Kabla ya kuokoka, kuna maagano yalikuwa ndani ya familia. Biblia inasema, tazama ya kale yamepita, ya kale yanapita, kwa wewe kuyapitisha yapite. Hayapiti tu. Kwa kama uliwekewa agano fulani kwenye ukoo wenu, hakuna kuolewa, sio hakuna kufanyaje, lazima ujue kwamba kuna agano liliwekwa na wewe unasimama kinyume na hilo agano, ndipo unapata mpenyo. Watu wengi wanachanganya kwamba Yesu Kristo hakutuachia majukumu duniani. Wanafikiria hivyo kwamba ukishaokoka huna kazi, unasubiri kwenda mbinguni. Bwana alipokufa msalabani, Mathayo 26 mstari wa 26 hadi 28 anasema hii ndiyo damu ya agano inayomwagika kwa ajili yenu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Tumeingizwa katika agano na Mungu kupitia damu ya Yesu Kristo. Kwa na Yesu kama mjumbe wa agano jipya ametupa kazi ya kufanya. Kazi mojawapo ambayo tunaifanya kupitia damu ya Yesu Kristo, tunabatilisha maagano yote yaliyofanywa kabla, ili agano jipya liweze kusimama kwenye maisha yetu. Daudi hakuwa na dhambi. Daudi hakuwa na makosa. Aliyefanya makosa ni yule aliyetangulia kama mfalme wa nchi. Kwa Daudi anarithi, akarithi na matatizo. Ndio maana lazima ufahamu kiagano, urithi wako unatoka kwa nani? Daudi akaenda mbele za Bwana, Mungu, hii njaa isiyoisha inatoka wapi? Akamwambia, mlimwaga damu. Sauli mfalme wa kwanza alimwaga damu. Kwa jambo la pili, tafuta kujua zuio hilo lililowekewa lina uhalali gani katika ulimwengu wa roho. Uhalali. Je, umeonewa? Je, unaonewa? Ama ni haki ulipwe mabaya? Kuna mambo mengine dhambi isipotubiwa inaleta shida. Mfalme Daudi akaenda mbele za Bwana akamwambia Mungu, hii njaa inatoka wapi? Swala la kuoa ama kuolewa ni agano. Swala la kuoa ama kuolewa ni agano mbele za Mungu. Swala la kumiliki uchumi ni agano mbele za Mungu. Bwana alisema si vema mtu huyu awe peke yake. Tukisoma kitabu cha Malaki sura ya 2 mstari wa 14, ndoa ni agano.
Kilichopo kati ya mme na mke ni agano. Kwa hatuoani kama unaingia dukani kununua bidhaa, fahamu ndoa ni agano. Kwa sababu ndoa ni agano, lazima uangalie, je, kabla ya kuoa ama kuolewa kuna agano lilitangulia? Unaweza ukajikuta umeokoka, lakini usiku unapolala unajikuta unafunga ndoa na mashetani. Alafu unaona sawa. Unalala, unaota unanyonyesha, unamnyonyesha nani? Unalala, mara unazaa, mara unazaa, mara unacheza na watoto wakati hujaolewa. Ujue tatizo lipo kwenye agano. Unaweza ukawa ni mwanadada, unaomba kwa ajili ya ndoa, lakini ishara hizi ziko kwako. Unaota unanyonyesha, unaota unaolewa, unaota unazaa, unaota unacheza na watoto, unaota sijui unafanyaje huko kwenye familia fulani, unaongea ongea huko na watoto wako. Fahamu kuna agano limekuwekea zuio. Unaweza ukawa ni kijana unataka kuoa, lakini kila wakati unavurugwa usiku kucha. Wanakuja wanawake wa kila aina, unalala nao katika ulimwengu wa roho. Fahamu kuna agano la ndoa. Kuna watu ambao wametoa watoto wao sadaka, wawe wake za majini, wawe wake za mizimu. Swara sio urembo, swara ni agano. Kwa ili utoke kwenye hilo agano, lazima usimame chini ya agano la damu ya Yesu Kristo lenye nguvu na uweza. Ulibatilishe kwanza agano la ndoa, ndipo utapata ndoa. Dada moja miaka 39, mwokovu, kaokoka, anampenda Bwana wetu Yesu Kristo. Miaka inaenda, anamsubiria Bwana marangoni. Alipoona umri umeenda sana, akasema hapana. Siku moja nikamwona anakuja, kaniambia, mchungaji, nimekusikiliza kwenye vyombo vya habari, mimi nimetoroka kwa sababu ya fundisho na msimamo wa kanisa letu. Hatuamini chochote kwamba mtu aliyeokoka anaweza kuwekewa zuio. Hatuliamini hilo. Nikamwambia, mwanangu, kama Yesu aliwekewa zuio asibebe msalaba, itakuwaje wewe usiwekewe zuio usipate baraka yako? Yesu anasema, Baba, naomba kikombe hiki kiniepuke, msalaba huu niepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yatimizwe. Biblia inasema Mungu akatuma malaika wakaja kumtia Yesu nguvu abebe msalaba. Injili ya Luka 22:39-42. Zuio kwa mtu wa Mungu. Nikamwambia dada, hayo yaache, tushughulike na ya kwetu. Ndio akanieleza mchungaji, na miaka 39 sina ndoa. Kwa habari ya wokovu, mimi nimeokoka tangu utoto wangu. Baba yangu mzee wa kanisa, mama yangu mzee wa kanisa, tunasali vizuri, sijajichanganya na dunia, nimejitunza, nimesoma na digrii zangu mbili, kazi nao, na hapa nimekuja na gari langu liko hapo nje, lakini sina ndoa. Nimejenga nyumba, sina mme. Nafanyaje mchungaji? Na mimi nazeeka, umri. Haleluya. Nikamwambia dada, si swala la kanisa lako, si swala baba yako, hapa kuna swala la agano. Ambia sijui kama na agano. Kameleta mkono. Akaleta mkono. Nikamwambia baba, mahali huyu binti kaja mahali hapa kwa sababu ameokoka, yuko ndani ya agano jipya. Na Bwana umesema ya kale lazima yapite, na mimi kwa mamlaka ulionipa yako ya kale yamewekwa mlangoni, leo nayapitisha kwa jina la Yesu, ili dada avuke aende ng'ambo ya watu wanaoolewa. Sema amina kwa jina la Yesu. Nasema hivyo, dada akaanguka. Kumbe ni zuio tu. Anaanguka chini, anarusha miguu. Nikamwambia, nani wewe uliyezuia? Akaambia, mke wangu huyu. Umemuoa lini? Akaambia akiwa darasa la pili.
pale Morogoro Forest. Nilikutana naye njiani huyu dada. Anakwenda shuleni, nikamwambia mlembo, hujambo? Akaambia sijambo, nakupenda. Akasema asante, alafu akaendelea. Mimi nikaingia aliposema asante. Mlembo jambo? Sijambo. Nakupenda, asante. Timua vumbi. Kumbe jamaa alichokuwa anatafuta ni odi, karibu. Odi. Nasema odi. Bas, hamna mengine. Kashangaa sana. Neno hilo tu, akaambia la. Kasome ile Warumi. Nikaambiwa soma Warumi. Inasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako ya kuwa yeye ni Bwana, utaokoka. Akaambia kama mnavyomkiri kumpokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yenu, ni lazima mkiri kumkataa shetani na ndoa zake. Akaambia kweli dada huyu kaokoka na ni mwaminifu, lakini hajawahi kunikataa. Hajawahi kunikataa. Siku akinikataa mimi sina matatizo, natafuta nini? Halo. Zaburi ya 33:10-11. Bwana huyabatilisha mashauri, maagano, maapizo, makubaliano yaliyowekwa kwa ujinga, yaliyowekwa kwa kutokuelewa, Mungu anayabatilisha. Na hoji aliyoko ndani, mpendwa mwenyewe karara hayupo. Sasa hapa nafanyaje? Anayekiri ni mimi, ni yeye? Ni yeye. Kaambia Mungu, wewe pepo cute, kakemea. Dada amka. Anaamka. Mchungaji, nina pepo. Nikamwambia una zuio, una pepo. Umewekewa zuio. Nikamkumbusha mwaka fulani ukiwa darasa la pili Forest Morogoro, baba yake alikuwa anafanya kazi Morogoro. Ulikutana jamaa mmoja shombe shombe pale karibu na Sheli, akakwambia hivi na hivi. Ha, sema ha. Ndakakumbuka. Naongea na wewe my friend. Si swala la urembo ulionao, si swala umri ulionao, si swala kanisa ulionalo, si swala fedha ulionayo, si swala elimu ulionayo. Hapa ni swala la kiagano. Tuliagana. Kwa nikamwambia dada, rudia maneno haya. Nikamkirisha kukataa ndoa. Akainua mikono. Akasema rudia, sema e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, mimi nakuja kwako siku ya leo tena kwenye mahakama yako ya mbinguni. Mungu mwenye haki unanihesabia haki. Leo natangaza rasmi na ikataa ndoa ya mashetani, ndoa ya majini, ndoa ya mizimu katika jina la Yesu. Amina. Pia pepo likaondoka. Hujapiga makofi kwa nini? Kwa yule dada akafunguliwa. Ninavyosema hapa, kaolewa, ana watoto wake na maisha yake yanaendelea. Zuio limeondoka. Zuio limeondoka. Zuio limeondoka. Zuio limeondoka. Si swala la sadaka ngapi unatoa, si swala kanisa gani unasali, ni swala la kuelewa baada ya kuokoka wewe ni nani? Wewe ni nani katika Mungu? Nikija hapa mimi nikasimama, nikapunga mikono alafu nikasema nendeni na amani ya Bwana. Nothing, hakuna kitakachotokea. Lakini nikasimama hapa nikajitambua kwamba mimi ni mtumishi mwenye mamlaka, na nikaomba, kitatokea nilichoomba kwa sababu najitambua. Na wewe jioni ya leo jitambue kiagano ni nani. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa tunaposimama hatusimami sisi, tunasimama katika agano. Yeye aliyesema hamtayaona tena na lazima yaondoke, tunaiambia yaondoke, yanaondoka. Tukiyaacha yatabaki. Mathayo 15:13. Yesu anasema kila panda asilolipanda Baba yetu wa mbinguni lazima ling'olewe. Pando ni neno. Walisema nini juu yako? Walisema nini juu ya watoto wako? Walisema nini juu ya maisha yako? Kuna mapando.
Umefunguliwa faili fulani. Daudi akawa na njaa. Daudi akawa na njaa mwaka kwa mwaka, kuna badiliko. Akaenda kwa Mungu, Mungu akasema ni swala la kiagano. Tupo ndani ya agano jipya. Nasema tuko ndani ya agano jipya. Tunatakiwa kusimama kwa damu ya Yesu kubatilisha maagano yote yaliyofanywa kinyume na sisi, tunayoyajua na tusiyoyajua. Kuna watu hapa kwenye ukoo wenu, kwenye ukoo wenu, kwenye familia yenu naitwa Malkia. Naona furahi. Nikawa namwombea dada mwingine mmoja, naye miaka imeenda, yeye amezaa na mtoto tu. Lakini akaniambia, mchungaji, kwa sababu umenieleza habari ya agano, naomba nifunguke. Akamwambia, mimi nilipewa jina la bibi mzaa baba, na kaka yangu alipewa jina la babu mzaa baba. Kaka yangu yuko nchi fulani, mimi niko hapa Tanzania, lakini ndoto ninazoota na kaka yangu anaziota zinafanana. Mimi sijaolewa na miaka 40 sasa, na kaka yangu hajaoa, ana miaka 42 naye hajaoa. Lakini kaka kilala kule aliko nchi ya nje, anaota tunalala wote, mimi ni mke wake. Tumeona tuambiane kuna nini katikati yetu. Kuna ndoto nyingine huwezi kumsimulia mtu. Unayemuota wala umzanii. Kwa anaota analala na kaka yake, tumbo moja, baba moja, mama moja. Nikamwambia dada, si swala la kuota, ni swala la kiagano. Kwa wale waliowapa majina kwenye familia, waliwafungisha ndoa. Huyu ni baba, huyu ni mama, huyu anaitwa mama, huyu anaitwa baba. Kama matani matani, kumbe katika ulimwengu wa roho kuna pata. You know pata? Komeo. Bwana sifiwe. Wamewawekea komeo, wamewawekea agano, boldness, wakawaunga. Ni watoto. Masharti ya kwao ndivyo yanavyotaka, masharti ya kwao ndivyo yanavyosema, masharti ya mbinguni yanasemaje? Ili sisi tusimame kinyume na hilo agano, lazima tujue mbinguni wanasemaje na kwenye kabila letu wanasemaje. Unanielewa? Kwa dada huyu nikamwombea, nikamwambia my friend, tutakemea kwa Kiswahili mpaka kwa Kiingereza hapa. Jua kuna agano. Lazima ukatae sasa rasmi lile agano ulilopewa. Mtoto alipozaliwa yule kwao Moshi walimchinjia mbuzi wakampa jina, na yule brother wakachinja mbuzi wakampa jina, wakafungisha ndoa. Wazazi wanaweza wakawa na jambo lao, ili mradi wafanikiwe, ili mradi waendelee, ili mradi wainuke, hawajali wewe utakufa kufaje. Kwa matokeo yake uzao una struggle. Kwa ukijua cha kufanya, unaenda Kutoka sura ya 8 21 mstari hadi 23. Anasema nami nitaweka mpaka, nitatenga kati ya uzao wako na uzao wao. Kwa kuna watu ambao wamewekwa kwenye maagano ya namna hiyo, lazima mama, lazima baba usimame, uweke zuio, uiambie miungu amvuki hapa kuja kwa wanangu. Huyu dada na huyo kaka wasipoomba, na watoto wao wataoana hivyo hivyo. Mapepo yanawafungisha ndoa. Mimi naongelea habari ya mtu wa Mungu tu. Watakwambia hayapo, hayapo, lakini kama yapo, yapo. Kwa zuio la namna hiyo linaweza kuyatesa maisha yako, linaweza kutesa familia yako, kukawepo na njaa mwaka kwa mwaka, mwaka kwa mwaka, mwaka kwa mwaka, mwaka kwa mwaka, ni njaa tu, hakuna badiliko. Dada wa kwanza kuolewa dada wa pili hajaolewa, dada wa tatu hakuolewa, dada wa nne hajaolewa, kaka hajaoa. Ni vurugu tupu ndani ya familia. Lazima tumwambie Mungu tumeingia kwenye agano jipya. Haya maroroso hatuyataki kwenye familia. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Ninachotaka hapa ujue kuomba. Chungua. Kwa kama Mungu anasema nitaweka mpaka, nitatenga uzao wako na uzao wako na uzao wao, kwa nini wewe usitenge uzao wako na uzao wao? Kwa nini usitenge? Mungu anaposema nitaweka mpaka, maana yake ni agizo. Lazima ufanye maombi wewe kuweka mpaka. Unanielewa? Si swala fedha, si swala cheo, si swala elimu, si swala kanisa, ni swala agano lipo. Kwa tunapoingia ndani ya agano jipya, ndani mwake kuna package ambayo mtu wa Mungu lazima usimame. Bwana alipowafungisha ndoa Adam na Hawa, aliwaambia zaeni mkaongezeke. Kuzaa ni agano. Kwa watoto waliozaliwa ndani ya ndoa wamezaliwa chini ya agano. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 17. Watoto wetu waliozaliwa, maisha ya imani yapo kiagano zaidi. Kwa mtoto yeyote aliyezaliwa ndani ya ndoa, maana yake amezaliwa ndani ya agano la ndoa, na kwa sababu amezaliwa ndani ya agano la ndoa, lazima ajue cha kufanya, kwa sababu na yeye yuko pale kwenye ndoa au kwenye familia ile kiagano. Daudi akaambiwa si swala la fedha, si swala la dhahabu, ni swala la agano. Kwa kama kuna agano ambalo naliona liko mbele yako limesimama kama zuio kuzuia, lazima uliondoe leo kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni mwili mmoja na Bwana. Yeye aliyeungwa na Kristo ni mwili mmoja na Kristo. Ninachokuwa najiuliza mimi, Mungu, hao watu wetu wameokoka na kweli wameokoka, lakini maisha yao yanapata tabu kidogo. Maisha yao yana reflection ya mazuio. Wafanyeje hao? Mungu akaniambia kaangalia agano. Ni agano gani lipo? Bwana asifiwe. Nasema ni agano la gani lipo? Mwanzo 38 mstari wa 11 hadi wa 30. Utamuona dada mmoja anaitwa Tamari. Tamari alifiwa. Tamari alifiwa na mume wake. Kwa desturi ya Wayahudi alitakiwa kurithiwa. Kwa Yuda akamwambia Tamari, usubiri mwanangu Shela atakapokuwa atakuoa, jitunze. Kwa point ni nini? Kuna watu wamevishwa mavazi ya ujane. Kwa ukimwoa mtu wa namna hiyo, ujue mwanamume unaenda kufa. Kuna mtu anaolewa akai na mwanamume wa kwanza kafa, wa pili kafa, wa tatu kafa, yeye anaona kama ana mikosi. Hapana, agano. Wako watu wa namna hiyo. Nishakutana nao mimi. Kwa Tamari akavaa vazi la ujane. Naongelea vazi la ujane. Kama kuna vazi la ujane, kuna vazi la ndoa. Na kama kuna vazi la ndoa, kuna vazi la bibi harusi. Na kama kuna vazi la bibi harusi, na kuna vazi la bwana harusi. Je, wewe umevaa vazi gani? Wakamwambia Tamari, vaa vazi la ujane. Akawekwa chini ya agano la ujane. Miaka inakwenda, yule aliyeambiwa atamuoa akakua, haoni, wanamwambia bwana unameremeta tena. Ukivishwa vazi la ujane, kila mchumba anayekuja anakuacha, kila mchumba anayekuja anakuacha, kila mchumba anayekuja anakuacha. Kwa lugha nyingine, hufai kuolewa kwa sababu una agano la ujane. Leo kataa agano la ujane kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kataa agano la ujane. Mchungaji, na mikosi mikosi umeipata wapi? Agano. Tamari huyu dada anasubiria ndoa, mwaka wa kwanza, mwaka wa 10, hakuna mtu.
Kwa kina dada wengi hapa mmesubiria ndoa. Lakini watu wakikucheki wanakuona kama dada fulani hivi umeolewa olewa hivi. Ndio maana wakuulize how are you? Umevishwa vazi, sura uliyovaa watu wanakuogopa. Leo natangaza Bwana anakwenda kukuvua vazi la ujane, vazi la ujane. Narudia Kiswahili, sema amina. Vazi la ujane, we dada ulivue. Sikai kijane jane. Kwa Tamari akaona ujinga. Siku moja akavua vazi la ujane. Akaamua sivai tena. Akalivua lile vazi, akajitia utaji, akajiremba remba, akatokezea kwenye viwanja. Sema amina kwa jina la Yesu. Akasema lazima niolewe. Yule baba aliyemwekea zuio akajitokeza bila kumjua. Akafikiria kwamba amemuona malaya, kumbe sio malaya. Akamfanya viapo, akaweka na agano, akamwachia na vitu alivyokuwa anamwachia, akalala naye. Yule mama akabeba mimba mapacha. Mimi naongelea kwenye kuvua vazi la ujane. Baadaye yule Yuda anazunguka, analeta, anakwenda kukomboa vitu vyake. Anasema bwana, kuna mwanamke mmoja malaya alikuwa. Akamwambia hapa hakuna malaya, hajawahi kuwepo malaya. Yeye aliona huyu dada kama malaya malaya, kumbe sio malaya malaya. Kavua vazi la ujane, kavaa vazi la bibi harusi, anaonekana kama hajatulia, kumbe katulia sana. Pokea mke kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Anamtafuta kwenye mtaa malaya anayekaa hapa, yuko akamwambia hakuna malaya hapa. Tamari hakuwa kahaba, ila Yuda alimuona kama kahaba. Hawa unaokutana nao, hawa unaotegemea wakuoe, wanakuonaje? Wanakuona kama kahaba, wanakuona kama mke. Leo natangaza, onekana kama mke, usionekane kama kahaba. Onekana kama mke, usionekane kama kahaba. Piga kelele, sema amen. Makahaba wanaonekana, wana ishara zao. Yuda akazaa. Wakati amesikia Tamari kabeba mimba, alikuwa anajua Tamari alivishwa vazi la ujane ili asilale na mwanamke, ili asilale na mwanamume, ili asilale na mwanamume, asilale na mwanamume. Akasema huyu kapata wapi mwanamume? Kasahau yeye ndiye mwanamume aliyemtia mimba, kasahau kabisa. Kumbe kuna watu wanararaga na watu bila kuwajua ni watu. Huyu baba akalala na mwanamke mpaka akapata na mimba, lakini hakujua kama ni Tamari. Maana yake ni nini? Kuna ndoa nyingine zipo zipo, katikati kuna giza tu. Baba hamjui mkewe na mkewe hamjui baba, hawatambuani katika ulimwengu wa roho, wanajuana kimwili tu. Haya ni mambo mazito. Akasema aletwe auawe. Tamari anacheka, akamwambia wazee, kabla mjaniua, tambua hivi vitu nilivyo navyo ni vya nani? Hili agano nilionalo la nani? Akatafutwa rafiki yake Yuda anaitwa Mwadulami, akabiziwa fimbo, akabiziwa sijui nini. Yule jamaa alipoviona akasema, Mungu, huyu mwanamke ni mwenye haki, mimi ni muovu tu. Nilitakiwa kumpa kijana wangu amuoe, sikumpa, nilimzuilia. Na yeye kwa sababu hiyo amezaa na mimi. Na Biblia inasema tangu siku ile Yuda hakulala tena na Tamari. Akapewa yule kijana aliyetakiwa kumuoa, akamuoa, kwa sababu zuio limeondoka. Zuio likiondoka, ndoa yako utaipata. Sasa angalia hapo vizuri. Huyu dada alisubiria kuolewa, hakuolewa. Na aliyekuwa anatakiwa kumuoa akazubaishwa asimuoe. Miaka inaenda, miaka inaenda, kuna agano limesimama pale. Kapigwa huyo dada mavazi ya shehe, mavazi ya ujane. Siku alipoamua kuvua yale mavazi, akapata na ndoa. Na jioni ya leo Mungu akupe ndoa. Yule mama akazaa watoto. Wa kwanza akaitwa Peresi, wa pili akaitwa Zela. Kasome maandiko haya. Kwa point yangu ninapohitimisha, ndoa ni agano. Uchumi ni agano.
Andika, uchumi ni agano. Hatubarikiwi kwa sababu baba alibarikiwa. Hatubarikiwi kwa sababu mama alibarikiwa. Tunabarikiwa kwa sababu Kristo alifanyika maskini kiagano ili mimi na wewe tuwe matajiri. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Biblia inasema kiagano Yesu Kristo alifanyika maskini ili mimi na wewe tuwe matajiri. Kwa utajiri ulionao si swala la familia yenu, si swala la taifa lako, ni swala la kiagano. Biblia inasema Wagalatia 3:13-14, Kristo alifanyika laana ili baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa. Kwa kwenye msalaba wa Yesu kuna mambo matano. Kwenye msalaba wa Yesu kuna mambo matano. Jambo la kwanza ni msamaha wa dhambi. Ni haki yako. Damu ya Yesu ilipomwagika, imemwagika kwa ajili yako, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Dhambi ikiondoka, maana yake umesamehewa. Zaburi 103 mstari wa 3. Akusamehe maovu yako yote. Jambo la pili kwenye msalaba wa Yesu, kuna haki ya wewe kuponywa. Uponyaji ni haki yako. Nitakuondolea magonjwa yote yasiwe katikati yako. Zaburi 103 mstari wa 3. Kwa swala la magonjwa lipo kiagano na linaondolewa kiagano. Ukisha muamini Yesu, Kutoka 23, 25 mpaka 26 anasema nitakuondolea magonjwa yote yasiwe katikati yako. Magonjwa huondolewa, hayafugwi kwa sababu ya agano. Kwa kupigwa kwake mimi na wewe tumepona. Isaya 53 mstari wa 4 na wa 5. Kwa kama yuko mtu anakutakia magonjwa, anakutakia magonjwa, anakutakia umwe, we mcheke, kwa sababu wewe ni mwana wa agano. Magonjwa lazima yaondolewe kwako kwa jina la Yesu. Yaondoe magonjwa kwenye familia, ondoa, usiyakumbatie. Jambo la tatu kwenye msalaba, Bwana anasema nitakukomboa na nguvu za mauti. Maana kwenye msalaba kifo kimebatilishwa kwako, kwa watoto wako, kwa mme wako, kwa kila mtu wa nyumbani mwako, hakuna kufa. Kwa hata kama kuna kalenda ya kila mwezi kuzika, kila mwaka kuzika, kwa sababu wewe umeokoka, kiambie kifo ndani ya nyumba hii bye bye. Ukinyamaza unazika. Ukinyamaza unazika. Ukinyamaza unazika. Kasome Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu, waliyezika Yakobo ndugu yake Yohana. Wakati kifo kinaletwa ndani ya kanisa hawakiondoa. Wakabidhiwa jeneza la mtu ndani. Bwana alitoa, Bwana alitoa, jina lako libarikiwe. Mtu mmoja akasema huo ujinga siimbi. Akaenda 12:5 Matendo ya Mitume akasema, Baba, tunaingia kwenye maombi, tunakataa msiba kwa Petro, tunakataa msiba kwa Petro. Na we kataa msiba kwa Petro wako, kataa msiba kwa mume wako, kataa msiba kwa watoto wako, kataa hata kama kuna dalili za kufa, we kataa. Kwa Bwana anasema nitaukomboa na nguvu ya mauti. Hosea 13:14. Kwa haki ya kupona, haki ya kuondolewa magonjwa iko kwako. La nne inalopatikana msalabani, Mungu anasema nitakushibisha mema. Mema maana yake utajiri. Mema maana yake utajiri. Mema maana yake ufanikio. Mema maana yake utajiri. Mungu atakushibisha mema. Ni mema yapi? Ni mema yapi? Ni mema yapi? Mithali 8:17 hadi 23. Anaeleza waziwazi kwamba kwa ajili ya mema, kwa ajili ya mema anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Natembea katika njia yake katika mapito ya zamani, niwalishishe mali wale wanipendao. La tano, jambo la mwisho ni maisha, umri mrefu. Anasema nitaushibisha mema, nitakupa umri mkamilifu, hutakufa kabla ya mawakati. No premature death. Hata kama kwenu wanakufa miaka 40, miaka 50, wewe unagonga 70 mpaka 120. Makofi ya shangwe na vigeregere. Hata kama kuna watu wanakutakia kifo, mimi nasema kifo kinaondoka kwa jina la Yesu. Si swala la, si swala la fedha, si swala la cheo, si swala la kanisa la Rosari, si swala la baba yako, si swala la mama yako, ni swala la kiagano. Biblia inasema mtu wa Mungu alipotambua shida iko wapi, akaondoa ile zuio, akaondoa hiyo tabu, akaondoa ule mkwamo, na Mungu aliondoa. Na jioni ya leo mimi sina mengi, niliyotumwa kwako ni kufundisha. Kama njaa iliondoka kwa Daudi, na leo njaa inaondoka kwako, magonjwa yanaondoka kwako, tabu zinaondoka kwako, vifungo vinaondoka kwako, kila tabu uliyowekewa leo inaondoka. Inua mikono yako juu. Baba, yuko mtu alivishwa vazi la ujane, yuko mtu aliwekwa kwenye agano la ukoo, alifungishwa ndoa katika ulimwengu wa roho. Wewe ni Baba Mungu wa uweza. Ulisema si swala la fedha, ulisema si swala la cheo, ulisema si swala la maisha ya mtu anakotokea, bali Mungu ulisema ni kwa sababu ya agano. Nami leo naita agano lako takatifu kwa ajili ya watakatifu wako hawa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mtu aliyewekewa agano la miungu, waliweka agano toka tumboni kwa mama yako, wakasema huyu hatoki wala haendi kuolewa. Inua mikono yako kanisa. Yeye aliyewekewa zuio leo nayaapisha mapepo yaliyowekwa kiagano katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ulishikiliwa kwenye marango. Namuona dada, mama yako aliwekewa zuio. Ulipozaliwa ulipewa sifa ya umalikia, ukavishwa taji ya ukoo, ukavishwa taji ya familia yenu. Wamekuzuilia hakuna kuolewa. Piga kelele, achia. Bibi zako waliweka zuio eneo la ndoa, wakasema hakuna ndoa. Katika jina la Yesu, yeye aliyevishwa vazi la ujane, piga kelele vazi la ujane, piga kelele vazi la ujane, piga kelele vazi la kuachika, piga kelele vazi la kutokuwa na ndoa, piga kelele vazi la utasa, piga kelele vazi la kutokuzaa, piga kelele vazi la kaburini, piga kelele shera ya wafu katika jina la Yesu. Yeye aliyekamata nafsi yako, yeye aliyekamata ndoa yako, yeye aliyekamata watoto wako waliwekewa alama, naliona zuio katika ulimwengu wa roho. Raka saka, piga kelele uliyekamatwa. Na ikamata ngome ya babu zako, na ikamata ngome ya Banyarukoro, na ikamata ngome ya Wafipa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe inua mikono na kamata riamba, riamba ya Mfipa walikuwekea agano kwenye ngome za Wafipa, na ipiga katafi, na piga ngome ya kwenu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila ngome ya kuzimu shoto kuria kwa moto katika jina la Yesu. Inua mikono yako. Walizuia watoto, walizuia watoto, walizuia familia, walizuia familia, walizuia familia. Nakataa agano lao, nakataa agano lao, agano la ndoa walioliweka kwako, agano la ndoa walioliweka kwako tunalibatilisha leo. Walikunyang'anya ndoa, wewe inua mikono. Namuona mama, walisema hata kaa na mme, wewe makairabo. Ni swala agano, ni swala agano. Namuona mama pale, namuona mama pale, namuona dada pale, namuona kijana pale, aliwekewa zuio. Leo naondoa zuio, zuio juu ya ndoa yako mama. Yandaraba sakaraba. Walisema hata kuwa na mme, huyu ni malikia, roho ya umalikia. Napiga malikia, napiga malikia. Wewe ni malikia wa kuzimu, piga kelele malikia, malikia wa giza. Waliukamata na yapisha ardhi, ardhi ya Wasubi, Wasubi walizuia ndoa yako.
Wasubi walizuia jina lako, Wasubi walizuia watoto wako. Leo napiga hiyo ardhi yao, hiyo ardhi yao, hiyo ardhi yao. Waliweka agano, agano kwenye makaburi. Leo ninafuta agano. Kila mmoja inua mikono, anza kufuta agano, futa agano lao, futa agano lao, futa agano lao. Vazi la kutokuoa, vazi la kutokuzaa, leo linaondoka, leo linaondoka, leo linaondoka. Onda rabakaira, omba mtu wa Mungu, kila vazi lao leo linaondoka na kufungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila zuio ulilowekewa, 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 hilo zuio la mababu, hilo zuio la mabibi, hilo zuio la ukoo wako, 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 la ukoo wako. Inua mikono, zuio linaondoka kwa jina la Yesu. Moto unawaka, naondoa zuio, zuio lao linaondoka kwa jina la Yesu. Hilo zuio lao linaondoka. Raka sairabo, raka sairabo, raka sairabo, raka sairabo, raka sairabo, raka sairabo, raka sairabo. Zuio la Wasubi, Wasubi, sura waitu, sura waitu, sura waitu, sura waitu, wanapigwa hao Wasubi. Subi rakasaka rekeseko rakasakama ondarabairabo ondarabairabo ondarabairabo. Hao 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 wanaondoka. Hiyo ngome yao inaondoka, hiyo ngome yao inaondoka, hiyo ngome yao inaondoka, hiyo ngome yao inaondoka, hiyo ngome yao, hiyo ngome yao inaondoka, hiyo ngome yao inaondoka. Vua hilo vazi, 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 vua hilo vazi. Inua mikono, inua mikono kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hilo zuio, zuio la kichawi linaondoka, linaondoka. Hilo zuio la makaburini linaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hilo zuio lao linaondoka, linaondoka, linaondoka. Hilo zuio la bibi yako, la bibi yako linapigwa, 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 linapigwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila zuio, kila zuio rakaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hilo zuio lao linaondoka, hilo zuio la wagogo, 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 hakwe, hakwe, piga mizimu, piga mizimu yao. Hilo zuio lao, hilo zuio lao, moto unapenya, uwe ndani mwako, uwe ndani mwako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, damu ya Yesu, kiagano, kiagano, iwe kwako, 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 iwe kwako. Inua mikono, futa hilo agano, futa hilo agano la bibi yako, la babu yako, rika sairabo, riaka sairabo, riaka sairabo, warirabaraba, yandarabakaira, indarabakaira, ondarabakaira, yandarabasarabo, yandarabasarabo. Waliweka agano, hilo agano linaondoka, hilo agano linaondoka, hilo agano la nyoka, hilo agano la mizimu, hilo agano la fisi, hilo agano la chui, hilo agano la kiti, kiti cha enzi cha babu na babu, leo kinaondoka. Inua mikono yako, hii ni saa yako. Inua familia, inua uzao wako, mwambie Bwana Yesu, si swala la fedha, si swala la cheo, ni swala la agano. Leo nainua familia yangu, naingiza kwenye agano. Omba juu ya agano, weka watu kwenye agano, weka familia kwenye agano. Riaka sairabo, tumepewa agano, agano la damu, agano la damu linaondoa zuio juu ya watoto, juu ya watoto, juu ya watoto wako, juu ya watoto wako, juu ya familia yako. Roko saira, roko saira. Wewe ni msichana, wewe ni msichana, wewe ni msichana, wewe ni msichana. Miaka imeenda, miaka imeenda, miaka imeenda, hujaiona ndoa. Kimbia madhabahuni, tunikataka rakataka saka ramba taka saka. Miaka imekimbia, kimbia madhabahuni. Hii ni saa yako, omba ramaira, usije na maombi yasiyoeleweka. Unatafuta ndoa, kimbia madhabahuni, piga kelele mbele za Bwana. Yeye ajua shida yako, yeye ajua tabu yako, yeye ajua tabu yako, yeye anafungua mafungo. Anza kuomba, declare, ombea binti yako, ombea binti yako, warete sakaba, warete sakaba, warete madhabahuni, warete madhabahuni.
Hii ni saa tunapindua, pindua, pindua, pindua. Sio swala la fedha, sio swala urembo, sio swala la fedha, sio swala urembo, ni swala kiagano. Ora masaka, futa maagano ya watu wabaya waliokujia kwa ujanja ujanja wakazuia maisha yako. Mwambie Bwana, wewe ongea na Mungu wako, waache wengine wana mambo yao, wana mambo yao. Wewe omba raba, wewe omba raba. Mimi siombi zaidi ya hapo. Wewe omba mama, wewe omba dada, wewe omba mama. Inua mikono yako kanisa, omba. Tunainua familia, tunainua ndoa sasa zilizopigwa mieleka, zilizopigwa mieleka. Walipiga ndoa yako wakasema haipo, sasa naiandika, sasa naiandika, sasa naiandika. Ombea familia yako, ombea familia yako, hilo zuio linaondoka. Kumbuka uzao wako, kumbuka familia yako, kumbuka watoto.
Katunzi!
Naliona agano, naliona agano kwa ajili ya ndoa.
Katunzi! Katunzi!
Sema kitu dada, kwa ajili ya ndoa.
Katunzi! Katunzi!
Sema kitu dada, kwa ajili ya ndoa.
Katunzi! Katunzi!
Sema kitu kaka, kwa ajili ya ndoa.
Nilikwambia Katunzi, ukasahau.
Sema kitu kijana, kwa ajili ya ndoa.
Katunzi hutaki.
Sema kitu kijana, kwa ajili ya ndoa. Anza kusema, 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 anza kusema.
Katunzi! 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 Oh!
Inua mikono yako kanisa zima, inua mikono kanisa zima, inua mikono, inua mikono sasa, inua mikono sasa, inua mikono sasa, katika jina la Yesu. Hilo zuio ulilowekewa kuhusu ndoa, napiga India, napiga India, napiga India.
Katunzi! Katunzi! Mimi ni malkia. Mimi ni malkia. Katunzi! Umenizuia vya kutosha. Wewe Katunzi! Katunzi! Katunzi, mimi ni malkia.
Wewe malkia wa kuzimu, inua mikono. Wewe malkia,
Katunzi! Katunzi! Umeua vingi vyangu. Umeua vingi Katunzi. Na kuangalia, nazuia kila kitu. Nazuia kwa dada huyo. Umenifuatilia vya kutosha Katunzi. Katunzi imetosha. Hii rangi.
wewe aliyeshikilia huyu dada kwenye kiti,
Imefanya nisije hapa rangi. Rangi inafanya nisije hii. Umezuia mara nyingi. Kila sadaka inazuia vitu vyangu.
wewe aliyekamata nafsi yake kama malkia, hebu inua mikono kanisa, tulia, inua mikono yako juu,
Katunzi! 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 Umenifilisi vya kutosha.
inua mikono,
Katunzi, umesababisha mengi. Oh! Nyumba zangu na magari Katunzi.
inua mikono.
Ni rangi.
Mlipata magari na nyumba kupitia huyu binti,
Rangi inazuia vingi vyangu Katunzi.
mmekamata maisha huyu msichana.
Sadaka yangu Katunzi imezuia vingi.
Wewe na kuapisha, mwachie
Wewe Katunzi, niachie huyo.
huyu, sio malkia wako.
Niachie huyo.
Toka mizimu ya Kihindi.
Nitamuua.
Napiga Bombay, napiga mizimu ya Wahindi waliomwajiri kwa ajili ya kazi.
Nitamuua. Nitamuua. Atakufa.
Hafi, hafi. Kifo nakiweka kwako we mwenyewe, kifo nakiweka kwako we mwenyewe, kifo nakiweka kwako we mwenyewe, na kuvua umalikia na kuvua agano lao.
Katunzi atakufa. Ni mke wangu.
Walikuajiri wakakufungisha na ndoa za kipepo. Toka na kutenganisha na ndoa ya jini. Na shuka Kigoma, na shuka ziwa Tanganyika, na shuka ziwa Nyasa kwa Wanyasa, na shuka kwenye milima yao na kwenye mabonde. Toka, achia, toka, achia utajiri wake, heshima yake, heshima yake, kibali chake, mkono wake wa biashara, ofisi yake ya kazi.
Wewe. Tumezuia biashara.
Toka, achia biashara, achia biashara.
Tumezuia. Tumezuia.
Kanisa ina mikono, achia biashara.
Tumezuia.
Toka ulikozuia katika jina la Yesu.
Uwezi.
Toka.
Katunzi uwezi.
Kwisha.
Uwezi.
Nimepiga ngome zote kwa mamlaka ya kiagano, kwa damu ya agano.
Hapana, hapana. Hapana. Hawezi kuolewa. Hawezi kuzaa.
Na takaramasa.
Nimefunga kila kitu Katunzi.
Huyu anazolewa, huyu anazaa.
Hawezi.
Kiagano anaolewa, kiagano anaolewa, kiagano anaolewa, kiagano anaolewa.
Siwezi kuhangaika, hangaika mjini yeye. Siwezi. Hapana.
Unaaibika, unafedheheshwa, unafedheheshwa, unafedheheshwa.
Hapana. Mimi nirudi kijijini. Siwezi kurudi kijijini. Katahangaika.
Wewe 666, lango la Masoniki, toka uliowashikilia katika jina la Yesu.
Katahangaika. Mimi tajiri. Mimi tajiri. Wewe Katunzi uniwezi.
Ulishikamanishwa na mwanamke huyu, leo namtoa kwenye marango yenu.
Hapana, hapana.
Hamtamiliki, hamtamiliki. Lango la Freemason, lango la Masonic, lango la Masonic. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, Naomba utulivu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Ramba sakarama. Rudia maneno haya, sema: E Bwana Yesu, nafuta agano la ndoa, ndoa za kipepo, ndoa za kijini, ndoa za mizimu, ndoa za mababu na mabibi zilizoshikilia ndoa yangu. Leo hii nafuta agano. Wewe agano la ukoo hutashikilia tena, hutalizuia tena, kwa damu ya Yesu. Ndoa niliyopewa kijini jini, kimizimu mizimu, leo naikataa, leo naikataa. Navua pete, navua shera, navua vazi, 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 vazi mlionivisha ili nisiolewe, ili nisioe, nabatilisha kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako juu. Baba, Baba, naanza na huyu dada. Dada walimwekea agano wakatoa sadaka. Naona mtu anatolewa sadaka, tena wametoa ng'ombe. Damu inamwagika ya mbuzi, ya kondoo, za kuku. Hujawahi kuifuta hiyo damu, leo ninaifuta. Wewe uliyewekwa chini ya agano, piga kelele. Namuona bibi anaongea, namuona babu anaongea, naona kijiji kinaitika. Kuna mtu umewekwa kwenye lango la kijiji ili watu wengine waolewe, wewe umetolewa sadaka. Sasa naapisha mamlaka iliyokushikilia kwenye ardhi ya kwenu. Inua mikono. Mkono wa Mungu uliye hai, na kuvua hilo vazi. Naiona alama kwenye uso umewekewa. Kila anayekuona aseme huyu kaolewa. Kila anayekuona akuone giza. Walikuwa kichanja chare, chare kwenye paji la uso, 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 chare kwenye paji la uso. Waliweka giza kwenye uso wako, waliweka giza uso kwenye uso wako, waliweka giza kwenye uso wako. Na kamata huo uso, na kuvua hilo vazi, na kuvua utaji wa kipepo, na kuvua utaji wa kijini. Naona kuna mtu anakupaka maji, anakupaka maji. Rika saka rama. Walisema nuke, asikubarike popote anapokwenda. Na kuvua hilo vazi, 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 na kuvua hilo vazi. Vazi linavuliwa. Raba kairabo. Anza kuvua vazi ulioko mbele. Vua hilo vazi, vua hilo vazi, vua hilo vazi. Ile varabaira, ramba taka, rimbo seka, reka saka, ramba saka, ramba saka. Hilo vazi ulilovishwa leo linavuliwa, linavuliwa hilo vazi. Anza kuvua sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vazi la kichawi, vua sasa, vua sasa, vua sasa. Walisema huyu asikae kwenye ndoa, vua hilo vazi, vazi la ujane, vua hilo vazi, vua hilo vazi. Omba kwa imani, kila vazi inavuliwa, kila vazi inavuliwa. Vua kwa damu ya Yesu, kila vazi inavuliwa. Vua hilo giza, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uwe nuru, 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 uwe nuru.
Vua hilo vazi kwa damu ya Yesu. Rakotaka rakasaraba, vua kwa nguvu. Bado hujavua, bado hujavua, bado hujavua, bado hujavua, bado hujavua, bado hujavua. Vua hilo vazi, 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 vua hilo vazi. Inua mikono, tupa hilo vazi, vazi la ukahaba, futa hilo vazi, vazi la kutokuolewa, futa hilo vazi. Walisema hangaike, vua hilo vazi. Vazi la mahangaiko, anza kulifuta, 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 anza kulifuta. Nafuta hilo vazi kwa jina la Yesu. Hilo vazi lao linafutwa, linafutwa, linafutwa. Hilo vazi lao linafutwa, hilo vazi lao linafutwa, hilo vazi lao linafutwa, hilo vazi lao linafutwa, hilo vazi lao linafuliwa. Vua sasa, vua sasa, vua sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hilo vazi ulilovishwa leo linavuliwa. Inua mikono yako, rakasakaba rakasakaraba. Inua mikono yako, sema ee Yesu Kristo, leo ninakamata kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani ndoa yangu naikamata, naikamata, nakamata uchumi wangu kwa imani, kwa amani, kwa imani, kwa imani. Nilichonyang'anywa nakirudisha, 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 nakirudisha.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.